Limetokea tukio ambalo limesababisha tuweze kukutana pamoja. Lakini niseme tu kupitia kikundi hichi, na kwa sababu nimeishi vizuri na watu wa Kwala ama jimbo hili, kama nilikuwa kiongozi wenu na baadaye nilistaafu, lakini nikasema kwa sababu nimeishi na watu vizuri, basi ahadi yangu ya kuja siku moja kuja kutembea nia yangu iko pale pale, nitakuja kupitia mwaliko kama huu, lakini kupitia umoja wetu huu, basi ni ujumbe ufike kwamba iko siku nitakuja katika shughuli nyingine. Lakini pia wakati wowote ukiwa na jambo lolote, mkiona kwamba nastahili ama mnialike, iwe shughuli ya ngoma, iwe shughuli ya harusi, iwe sio kuna nini, maana wakati ule kwa naita mbunge wa vigodoro, lakini kwa nahudhuria mpaka kwenye vigodoro. Ukombozi oye! Ukombozi oye! Kwa hiyo ndugu zangu, niseme kwamba nawashukuru sana viongozi wenu, lakini na nyinyi nawashukuru kwa kunialika kuwa mgeni rasmi siku hii ya leo. Kwangu mimi nasema heshima kubwa sana, kwa sababu ukiwa nje ya uongozi lakini wenzio bado wanakutambua kwa nafasi ile, lakini mimi bado kiongozi kichama, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Lakini ukiondoa ujumbe huo, vile vile juzi niliteuliwa na kamati ya siasa kuwa mwenyekiti wa uchumi wa wilaya ya Kibaha Vijijini. Ndani ya CCM wameanzisha hicho kitengo kidogo kwa ajili ya kuangalia masuala ya uchaguzi, ili tunafikia vipi katika uchaguzi wetu wa Chama cha Mapinduzi ndani, kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika vizuri, lakini vile vile kuangalia maendeleo makubwa ya kujenga jengo ama ukumbi wetu wa kisasa kwenye wilaya yetu ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana wilaya ya Kibaha Vijijini, angalau tuna ukumbi wetu, tuna ofisi nzuri, tuwe na miradi pale katika wilaya yetu ile, kwa maana maduka na kadhalika. Kwa hiyo nimeteuliwa na mimi nimekubali ombi hilo na nimewajibu barua kwamba niko tayari kufanya kazi na Chama cha Mapinduzi wilaya. Lakini mjomba wangu hapa Masenga aliniandikia barua, ama chama chenu ama mmoja wenu mliniandikia barua, lakini bahati mbaya barua ile kwangu mimi sijapata nafasi ya kuisoma, maana mambo yako mengi kweli, barua iko pale. Lakini bwana mkubwa nilikuwa naongea kwa simu, nikamwambia basi nitakuja. Juzi nilikuwa na mkutano pale wa halmashauri kuu, kwa maana wilayani pale, nilialikwa hivyo hivyo, lakini nikamwambia nasafiri ni kwenda Zanzibar. Sasa Zanzibar kule sikutaka kurudi haraka, sababu mimi nilikuwa nimechoka, nikasema angalau nipumzike kidogo. Nilikuwa siku ile ile nirudi, lakini nikavuta kidogo, nikasema jana nipumzike, nikataka nivute na leo, lakini kwa sababu ya jambo hili muhimu na uzito wa watu ambao wamekuheshimu, basi nikasema lazima nije. Lakini vile hapa na kikao kingine kama alivyosema bwana mkubwa, kwa sababu mimi siku hizi nimekuwa mjasiriamali, kwa hiyo lazima niangalie na mimi ujasiriamali wangu nisije nakuwa nikapigwa bao afu ikawa shida. Kwa hiyo saa 8 kamili natakiwa niwe nimefika mjini. Sasa hapa nilikuwa na mambo mengi sana tuweze kukaa tuongee, tubadilishane mawazo, tule chakula pamoja mpaka mwisho. Lakini bahati mbaya na kikao saa 8 na sijui kitachukua muda gani. Na kikao kingine saa 3 usiku na vikao vingine vinaendelea. Kwa hiyo siku hizi niko busy sana, maana hata kunipata kidogo inakuwa shughuli yake inakuwa nzito. Kwa hiyo nimesikiza risala kwa makini, risala nzuri na malengo yale karibuni 10 kama sikosei, nimeyasikiliza, lakini nimevutiwa na malengo fulani. Moja, kwamba umoja wenu, umoja ni kitu cha msingi sana, na Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Lakini mimi huwa na msemo mmoja napenda kusema, katika jambo moja mkikubaliana watu wote, mkiwa watu 100, watu 200, 300 na kadhalika, basi kama msisahau Mungu anakuwepo. Mkikubaliana jambo lolote msijisahau. Na mara nyingi wanadamu wanajisahau, wanasema tunakubaliana huku kimya kimya, watu wengine wanajificha, sisi tumejificha kwenye ukumbi huu, lakini Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakuona. Sasa baraka inakuja sehemu ambapo mna umoja mzuri, mmeshikamana. Baraka inakuja mnakuwa kweli.
Baraka inakuja uaminifu. Mkiwa waaminifu katika kikundi chenu mtafika, lakini mkiwa mnapendana mtafika. Mkianza kuoneana wivu hamtafika mbali. Kwa nini leo Masenga mwenyekiti? Kwa nini Masenga leo katibu hapa? Kwa nini kawa katibu? Na wengine wengine, usioneane wivu. Kila jambo Mungu anapanga. Analipanga Mungu litakuwa. Wewe kama kuna nafasi nyingine kesho kutwa Masenga anaweza asiwepo katika kikundi hichi, ama akawepo, lakini uchaguzi ukafika akapatikana mtu mwingine. Hiyo ndio mipango ya Mungu. Kwenye nafasi yote ukiishi yeyote, lazima ujue utaondoka. Hata mimi wakati ule nikiwa mbunge nilikuwa nawaambia kuna wakati lazima utaondoka tu. Huwezi wewe ukawa mbunge hapa maisha, huwezi wewe ukawa diwani wa maisha. Kuna wakati utafika utaondoka. Huwezi kuwa mwenyekiti hapa wa kijiji maisha, utaondoka utake usitake. Kuna kuondoka kwa kustaafu mwenyewe, kuna kuondoka kwa wanachama wenzio kukataa, kuna kuondoka kwa kuondolewa, kuna kuondoka kwa kifo. Hayo yote yapo. Unapoishi kwenye nafasi hizi lazima ujue iko siku utaondoka. Hakuna kiongozi wa maisha. Hata Gaddafi kule walisema kiongozi wa maisha, lakini aliondoka. Hata mitume umeondoka. Sasa mimi na wewe itakuwaje? Viongozi wa dini wote wamekuja kwa wakati wakaondoka. Sasa usishangae kesho kutwa fulani naye akaondoka. Ni utaratibu tu wa maisha na utaratibu wa viongozi. Na haya mambo ni vizuri, mnapeana nafasi, mnapata mawazo mapya, mnakwenda, mnakwenda, leo yuko huyu, kesho yuko huyu. Hayo ndio maendeleo. Maendeleo hayaletwi na mtu mmoja. Maendeleo mnapokezana, mnakwenda, mnakwenda, mnakwenda mpaka mnafika huko. Sisi katika nchi yetu, kama mnakumbuka hivi, alianza Mwalimu akafanya kwake, akayaacha. Mzee Mwinyi aliingia akachukua mengine akaenda nayo, mengine akayaacha. Akaingia Mzee Mkapa na hivyo hivyo akachukua Mzee Mwinyi, na mpaka leo Mzee Mwinyi bado yapo anafanyia kazi. Mpaka leo Mwalimu Nyerere yapo anafanyia kazi. Akaingia Mzee Kikwete hivyo hivyo akafanya kwake, akafanya Mzee Mkapa akaendelea. Akaingia Mzee Magufuli akafanya vile vile ya kwake mazuri tu, akaendelea. Kaondoka, akaingia Mama Samia naye anafanya mambo mazuri. Samia oye! Samia oye! Anafanya mambo mazuri. Mambo yanakwenda, nchi yetu inafunguka, mambo yanakwenda vizuri sana. Hayo ndiyo mambo ambayo yanatakiwa yafanyike na kuiga mfano. Kwa hiyo niseme katika swala la mambo yenu ambayo mmezungumza yale 10 pale, lakini moja mmeniomba kwa mlezi. Niseme nimekubali kwa mlezi. Tutakuwa pamoja, natamani kikundi hichi kifanye kazi vizuri, lakini kama nilivyosema, tuwe waaminifu, tupendane, tushikamane. Lakini Mungu yupo anatuona, na mimi kama nimechagua mlezi, nikiona mambo hayaendi basi na mimi nitatoka. Kama Mungu alivyotoka. Sababu Mungu akiondoka katika unafiki, Mungu hawezi kukaa. Kwa sababu mkianza unafiki mwenyewe mnagombana, mnachukiana, mnadhulumiana, huyu mnampa, mnatoa mikopo kwa kuangaliana. Wakati mwingine mnaweza kutoa mikopo kwa rushwa, bwana mimi ukipata basi na japokuwa mmesema rushwa, mnapiga vita rushwa. Sasa mikopo iwe ya haki ile, nafasi zile, yani vitu viwe wazi kabisa, kila mtu akiangalia anaona kitu hicho kiko wazi, wala hakina upendeleo. Msipeane mikopo kwa upendeleo, msisaidiane kwa upendeleo, muwe wazi, kila mtu anaridhika, asema hii kweli huyu haki yake kukopa sasa hivi, huyu kweli haki yake. Mtu yote ukimuuliza anajua huyu ni anastahili kukopa, kusiwe na mashaka hata kidogo. Weka vitu wazi, mtafika. Mkianza kuenda mambo kinyume kinyume, hamtafika. Kwa hiyo na mimi vile vile itafika mahala mimi nitasema bwana, ulezi huu kama Mungu kaondoka hapo, baraka inapotea, mtaanza kugombana, kwa sababu Mungu hawezi kukaa kwa wanafiki, ataondoka. Lakini mkiwa watu wazuri, Mungu ataendelea kuwepo na sisi tutaendelea kuwepo, tutasaidiana kuhakikisha malengo yale yanafika. Na bahati nzuri sasa hivi mimi mstaafu na muda wa kutosha. Sasa hivi kazi yangu kubwa kutafuta sambusa tu basi, sina kazi nyingine. Natafuta sambusa. Wewe fikiria sasa hivi sina nafasi, lakini najitahidi kupungua, kila siku nanenepa, yaani nafanya ninavyotaka mimi. Kuna wakati nilikuwa mnene kweli, hata kutembea nika siwezi. Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye diet, Pata muda, sina stress yote, sifikirii si uko leo kuna nini, leo si migogoro ya wakulima, si na wafugaji, si kuna ng'ombe, si leo mheshimiwa kwa nyumba zimepata. Hivyo vitu havipo. Haya nafanya hobby tu, wala sina interest yote. Ukishaondoka umeondoka tena. Au sio? Sina hobby yoyote ya kufikiria sina kitu kingine huko. Ni hobby yangu tu kusaidia na mimi na enjoy. Sasa kama unazo sambusa kidogo sio na wenzio. Sasa story yako kama ukialikwa sio sehemu yenyewe kutoa sambusa. Sasa kama sina sambusa mtanialika. Si mnajua sambusa ninazo ndio maana. Au sio bwana? Mimi najua kama wajanja, mmechungulia mnajua sambusa nazo. Mkombozi oye! Nikajua wamenialika kwa sababu wanajua mimi mstaafu sasa hivi nafanya biashara. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila jambo unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu. Siko upande huu.